Hapa tumekutana leo kwa sababu tuna tukio ambayo tunaita AMDA Biennial, ambayo sisi tunaweza kwa Kiswahili tunaweza kusema AMDA Biennale. Haya ni maonyesho ambayo tutakuwa tunafanya kila baada ya miaka 2, na mwaka huu ni mara ya kwanza kabisa kufanyika, kwa sababu tulikuwa tuna ndoto tu kwamba siku moja tufanye kitu ambacho kitahusisha East Africa. Kwa hiyo AMDA ni maana yake kwanza AMDA, labda nielezee AMDA. AMDA ni Afrika Mashariki Dance. Na tunamaanisha nini tunaposema Afrika Mashariki Dance? Hizi ni jumuiya za dance ambazo ziko hapa East Africa. Tumeungana kwa pamoja ili kuweza kulea, kuendeleza na vile vile kuitambulisha hii dance mpya ambayo inaitwa contemporary dance. Sasa tuliona kwamba haitoweza kukua bila ya kuwa na labda tuseme matamasha au maonesho, na wananchi wakaona, na vile tukapata vipaji vipya kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni rahisi zaidi tunapokuwa na tukio kama maonesho na tukashirikisha nchi ambazo zote zinazotuzunguka. Kwa mfano kama sasa hivi tutakuwa na waonyeshaji au madansa kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Congo na vile vile madansa kutoka UK na South Africa. Kwa hiyo na nafikiri kwa mkusanyiko huu tutakuwa tumeiambia kitu fulani jamii yetu kwamba kuna hii aina ya sanaa na kuna fursa huku vile vile. Unaweza ukawa dansa au unaweza ukawa mtazamaji au unaweza ukawa manager, kwa sababu nayo ni sehemu ambayo ina kipato na vile vile ni ajira kwa vijana wetu wa East Africa na Tanzania kwa ujumla. Tukio hili litafanyika kwa mfano hii wiki yote, haya matukio tayari yashaanza, kwa sababu tutakuwa na madarasa tunaita master class, ambazo kutakuwa na walimu tofauti kutoka nchi tofauti, watakuwa wanajaribu kushare skills, yani kushare ujuzi na vijana wa Tanzania na wengine. Kutakuwa na workshops ambazo watakuwa wanafundisha kuhusu research methodology, jinsi ya kufanya research na social media na sheria zake, kwamba unaweza ukakosea ukapelekwa jela kwa hizi. Kwa hiyo tutapata walimu ambao wataweza kufundisha, na vile vile tutakuwa na maonesho, na maonesho yetu yataanza Alhamisi hii wiki Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Na vile vile kwa sababu leo tunasema kwamba dunia siku hizi tunajaribu kupunguza matumizi ya karatasi. Kwa hiyo leo hatutakuwa na flyers, lakini tunaomba wananchi labda watembelee social media yetu like Instagram ambayo ni AMDA Afrika Mashariki Dance. Kule utapata information zote, na vile vile tembelea website yetu amda.dance, na vile vile utapata maelezo mengi sana ya maonesho. Karibuni sana.
My name is Wesley Ruzibiza. I'm a Rwandan choreographer and I live in Kigali, but I work in East Africa a lot. And I am a choreographer, I am a dramaturgy, and I also do theater as a theater director. And we created this event, which is the AMDA Biennale Festival, like East African Biennale, for a simple reason, because we want to put East Africa on the map. It's really important that people see what's happening in East Africa. We have a lot of beautiful work that is being made here by young artists that need to be seen around the world, and this region is mostly not seen on the map. When you go outside on the international, we normally don't see East African dancers or choreographers or creators, or they're underrepresented. So it's really, really important for us that it starts here with us, by us, and then we can take it above. So that's the reason why we have this first AMDA Biennale that we wanted to develop into a moving platform from one country to another, so that all East African countries can participate and all East African dancers can have an opportunity and a place to voice up their work and to show the world what they're capable of doing.
I'm a Ugandan choreographer and dance artist, and I'm here for the AMDA Biennale. I'm very excited because we as East African artists and choreographers never get an opportunity to meet together. We're always meeting in Europe, but we never have Our space where we collect and come together and share our works and get to know each other. So this is an amazing opportunity, and I'll be presenting Nambi, the African Shield Maidens. It's a work that has been created since 2017 and has been on tour in different countries. Last year it was in Italy, and now I am so excited and very thrilled to have it in East Africa, Dar es Salaam, to share it with my very own. And we're so happy to be here because Nambi the African Shield Maidens is about the embedded crown for the women that requires every woman in every sector to understand that she has a role to play in her community and has a leadership skill within them. It's only a matter of time for them to tap into it. So I'm really excited to share this story with all the women in Dar es Salaam and all the choreographers and artists from East Africa.
There's so much talent in Tanzania that it's such a privilege to have any connection at all to it, and it's a day for us to celebrate because there's so much talent in the young people of Tanzania, of course older people as well, but on this program we've seen a group of young dancers come from across East Africa, and the audiences are going to be in for a huge treat because the talent levels are really high. The group have been working with a dance company from the UK as well to run some workshops, and they've been working really, really hard since they got here, so I know that the shows are going to be absolutely fantastic. We wish we could support all the artists in the world, but the best thing to do is to keep an eye on our social media if they want to take part in programs like this in future. But for the artists who are hearing this, who are not here today, who didn't know about the program, we're really sorry it doesn't reach everyone, but I really hope you get to come and see some of the work and get inspired, and that next time you can take part in some of our programs.
This is the power of dance and art. The power is that we come together as one people and we all have a very particular strong story to tell, and the story is always there. And we share so many things from our backgrounds, from where we come from, and we share our stories and we all listen.
Ni fursa kubwa sana, ni nafasi kubwa sana ya kuja kujuhudia, kuparticipate na wengine ili waweze kujifunza mengi kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, kutoka kwa Kenya, madensa wa Uganda, madensa wa Tanzania, madensa yani kutoka sehemu mbalimbali. Sisi wote tuna style mbalimbali za dance, kwa sababu wale wametoka Goma naona wanahusika sana na street dance. Sisi wa Kenya tunahusika sana na contemporary, hapa wanahusika sana na dance za kitamaduni na pia contemporary. Kwa hivyo tunataka tutajifunza mengi kutoka kwa wengine wenzetu ambao wamefika kwenye tamasha.